Natamka leo, natamka kwako, chochote ambacho kimeshika maisha yako. Kuna mahali Yesu alifika akakuta mtu ni kipofu na bubu, hasikii, haongei, haoni. Akasimama akakemea, akasema, ewe pepo bubu na kiziwi, mwachie huyu mtu. Kama pepo linaweza kumfanya mtu awe bubu, awe kiziwi, maana yake linaweza kumfanya mtu awe masikini, linaweza kumfanya mtu awe mgonjwa. Wako watu wanaona ububu, wako watu wanaona umasikini wako, wako watu wanaona tabia yako mbaya, lakini kumbe nyuma yako kuna pepo limesimama, limekufanya uwe vile ulivyo. Lakini saa hii natamka katika jina la Yesu, saa hii nasema katika jina la Yesu, saa hii naongea kama mjumbe wa Bwana. Neno hili ni uzima, linakwenda kuleta uhai kwenye maisha yako. Neno hili ni baraka, linakwenda kuyabadilisha maisha yako. Neno hili ni heshima, linakwenda kukutoa kwenye aibu iliyopo. Neno hili ni utajiri, na ninatamka sasa upokee utajiri katika jina la Yesu. Upokee amani, maana neno hili ni amani. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kila pepo lililoshika maisha yako, pepo linaloondoa amani kwenye nyumba yako, pepo linaloondoa amani kwenye ndoa yako, pepo linaloondoa amani, linaloleta mafarakano, linaloleta laana na uharibifu, ninaagiza katika jina la Yesu Kristo, toeka haraka, toeka haraka, toeka haraka, toeka haraka, toeka haraka. Mapepo yaliyoshika anga hili, mapepo yanayofunika anga hili, anga hili liwe na giza, natamka neno hili ni nuru, neno hili ni nuru katika jina la Yesu, liwe nuru katika jina la Yesu.